Leo tuko hapa, tunalo jambo moja tu la kuzungumza. Tumetoka kwenye tukio kubwa sana katika taifa letu. Tukio hili si lingine bali ni tukio la masuala ya uchaguzi mkuu. Tumetoka kwenye uchaguzi mkuu, kwa hiyo umoja wetu wa wanaharakati wazalendo siasa Tanzania, leo tupo kwa ajili ya kuwapongeza washindi walioshinda katika uchaguzi mkuu, hasa tukianza na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunayo nia ya dhati kabisa kumpongeza rais huyu kwa sababu kwanza amepita kwa kishindo, amepata kura nyingi, haijawahi kutokea. Dunia na Afrika wanashangaa, wanastaajabu kisiwa hiki cha amani ambayo Tanzania inaitwa Tunu Mama Tanzania, kwamba tumefanya uchaguzi wa amani, wa haki na uhuru. Kila mtu amepata nafasi ya kwenda kuchagua kiongozi anayemhitaji. Ndugu zangu, kama ninavyosema hapa, mimi ninayozungumza hapa ni kiongozi mkuu wa umoja huu wa wanaharakati wazalendo siasa Tanzania. Kama nilivyojitambulisha kwenu kwa jina, naitwa Kingunge Ngombale Mwiru. Mimi katika uchaguzi uliopita ni mwanga wa kura ambazo hazijatosha. Nilikuwa nagombea ubunge jimbo la Kibamba, lakini kura hazikutosha. Pamoja na kuwa mgombea kutoka chama cha SAU, lakini pia ni kiongozi wa umoja huu wa wanaharakati wazalendo siasa Tanzania, ambavyo kama mnavyojua sio wageni waandishi wa habari kwa umoja huu. Umoja huu ni muunganiko wa wanasiasa mbalimbali wa kutoka vyama tofauti ambavyo vyenye usajili wa kudumu. Tuko viongozi mchanganyiko na tupo waratibu wetu kila mkoa, wapo waratibu wetu kila wilaya, wapo waratibu wetu kila tarafa, wapo waratibu wetu kila kata, wapo waratibu wetu kila kijiji, kwa ajili ya kuenzi na kuelimisha neno linaloitwa uzalendo. Uzalendo ni jambo la msingi kwa taifa hili, sababu na sisi kama Watanzania na sisi kama vijana kwa wazee, ni lazima tuwaenzi wazee wetu waliotutangulia kwamba wametuletea umoja, mshikamano na uzalendo bila kuangalia jinsia, bila kuangalia udini, bila kuangalia ukabila. Kwa hiyo napenda tu kuwapongeza walioshinda. Lingine napenda kuambia na kuwaasa wapinzani wenzangu. Kati ya wapinzani mimi ni mpinzani, kwa sababu nimetembea, nimepitia vyama mbalimbali vya siasa na nilikuwa natoa maoni yangu kwenye vyama hivyo na nilikuwa natoa mawazo yangu kama mwanasiasa ambaye nafahamu siasa ya nchi yetu, kwamba jambo kubwa katika taifa letu, uchaguzi uliopita, sisi wapinzani hatuwezi kutafuta mchana wa kukosa mafanikio ya kutokupata wawakilishi walio wengi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu moja, waliosababisha mpaka mimi nikakosa ubunge au mpaka wenzangu wakakosa ubunge ni wale watangulizi wetu wa bunge wa vyama vya upinzani, kwa sababu walikuwa na ahadi ambazo hazitekelezeki. Kwa hiyo wananchi wameamua kutuhukumu sisi wapinzani kwamba ina maana kwamba sisi hatuna tena, hatuaminiwi na Watanzania hawa kama wapinzani, kwa sababu jambo kubwa Kwa nini watuamini? Mbunge unachaguliwa miaka 5 ya kwanza. Mbunge huyo huyo upinzani anachaguliwa miaka 5 mingine, inakuwa miaka 10. Lakini katika nafasi hiyo aliyoipata kwa watumikia wa Tanzania, ukiangalia, ukimuuliza yule mbunge, ndugu yangu, umewafanyia nini wa Tanzania waliokuchagua ndani ya miaka 5 toka chama cha upinzani? Jibu lake linakuwa hakuna. Jibu lake linakuwa hakuna. Ukimuuliza mbunge huyo ambaye kula hazijatosha, mwaka huu kwa nini kula zikutosha? Umewafanyia nini Watanzania katika kuwaendeleza yale uliyoahidi? Kama uliahidi 10 au 5, angalau hata moja, ili Watanzania wale wawe na imani na wewe mpinzani. Sasa ukimuuliza mpinzani huyo anakuambia hata choo cha shule hajawahi kujenga, hata darasa hajawahi kujenga, hata zahanati moja tu hajawahi kujenga. Kwa hiyo ninawaomba wapinzani, mimi pamoja na kuwa kiongozi wa umoja huu, lakini niko upande wa upinzani. Lakini nataka kusema jambo moja, kwamba waliotutangulia, watangulizi wetu wabunge wa upinzani, ndio wamesababisha leo hii sisi tunatoka machozi kwa kunyimwa kula na wananchi, kwa sababu wamefanya mambo miaka yote wamepewa, hawajafanya jambo lolote. Na lingine kwenye masuala ya urais, kuna masuala ya urais ambayo walikuwa watu wanataka urais bila kusoma nyakati. Nchi yetu ina wazee waasisi wa taifa hili, walishazungumza tangu mwanzo kwamba jamani, huyu rais tuliokuwa naye anatosha kumalizia miaka 5 iliyobaki. Mpaka wakongwe wa siasa wa nchi hii kina Mheshimiwa John Cheyo na kina Lyatonga Mrema, wao wakakaa pembeni wakiamini kabisa rais aliyekuwepo anatosha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uzalendo wa taifa letu, kwamba taifa lisiingie kwenye gharama kubwa ya kufanya uchaguzi kwa pesa nyingi kwa ajili ya kutafuta rais, kwa sababu rais tunaye ambaye ameonyesha mfano mzuri wa kizalendo wa taifa letu.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com.